Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni kualike katika KAPU la HABARI tuweze kuzitazama taarifa ambazo zimeshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Stima hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aitaka Wizara ya Fedha na Mipango kuja na mipango ya kuwalinda wawekezaji wa ndani. Wakazi wa kijiji cha Makome Ba, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, waiomba serikali kumaliza mradi wa maji ili kuondokana na changamoto zinazowakabili. Katika habari za kimataifa, Venezuela yaripoti vifo vya watu zaidi ya 100 katika shambulio la Marekani lililomuondoa madarakani rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro Januari 3 mwaka huu 2026. Na mtazamaji, awali ya yote, kabla ya kuanza kuzitazama habari za kitaifa, ni kukumbushe mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia akaunti ya YouTube kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitaka Wizara ya Fedha na Mipango visiwani Zanzibar kuja na sera za kifedha ili kulinda wawekezaji wa viwanda vya ndani ili kukuza mitaji yao. Taarifa kamili anasimulia Nuhu Stima.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua mradi wa shamba la ufugaji wa kuku Zanbreed lililopo Kitope mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi ameeleza ulazima wa kuwalinda wawekezaji wa ndani kwa kuwa na sera za kifedha na kodi ambazo hazitalinganishwa na za wawekezaji kutoka nje kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuhimili ushindani.
Lazima mtu anapozalisha, anapoweka mtaji kama huu tumlinde kwa njia moja ama nyingine. Tunaporuhusu watu walete bidhaa kutoka nje hazilipiwi ushuru sawa sawa, hawa hawatoweza kuendelea. Ni muhimu kuhakikisha wanalindwa kwa sera za kodi zitakazowafanya wasishindanishwe na bidhaa zinazotoka nje ambazo hazilipiwi kodi stahiki, watashindwa. Kwa hivyo nilitaka Wizara ya Fedha mlichukue hili, muhakikishe tunaweka sera za kikodi, sera za fedha ambazo zitawalinda wawekezaji wa ndani.
Akizungumzia mradi huo wa kimkakati, Rais Dr. Mwinyi amesema ni muhimu katika kuwajengea uwezo wafugaji wadogo.
Mradi huu uhakikishe kwamba unatoa elimu kwa wafugaji wadogo, kwa maana ya jinsi gani ya kujenga mabanda ya kufugia kuku, wawafundishe wao, wawasaidie kupata vifaranga kwa bei nafuu. La tatu, wawasaidie kupata chakula, kwa sababu tatizo kubwa la wafugaji wetu hapa hawana chakula chenye viwango, chenye gharama nafuu. Jingine, wawasaidie kupata dawa na chanjo za wanyama hawa, lakini vile vile wawasaidie kupata soko la uhakika kuku atakapokuwa amefikia wakati wa kuuzwa. Hizi ni changamoto za wafugaji wa ndani.
Mradi huo wenye mtaji wa dola za Marekani milioni 105 unatarajiwa kutoa fursa za ajira 1000 ukiwa na uwezo wa kuzalisha kuku 800,000 kwa mwezi mmoja, pamoja na huduma za kliniki ya kuku, kiwanda cha nafaka, maabara ya kuku na mfumo wa kuchakata maji.
Hii ni idea yako, ziara yako ya mwanzo ulioifanya katika eneo hili mwaka 2021. Maeneo haya yalikuwa na maeneo ambayo yamepandwa mipira ambayo yalikuwa hayana tija tena. Ukaja hapa ukatoa maelekezo maeneo haya yasimamiwe na ZIPA na yawe ni maeneo ya viwanda, na leo tunayaona haya.
Asante sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tunarejea kanda ya Ziwa tukielekea huko mkoani Mara. Zaidi ya wakazi 50,000 katika kijiji cha Nyamswa wilayani Bunda mkoani Mara wanataraji kuondokana na adha ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama mara baada ya serikali kutoa zaidi ya shilingi bilioni 8.3 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji kutoka katika chanzo cha Ziwa Victoria. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Bunda, Bi Esther Grioma, wakati wa ziara naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew akikagua maendeleo ya miradi mbalimbali ya maji wilayani humo. Bi Esther Grioma ameelezea maendeleo ya mradi huo ulipofikia na matarajio ya kukamilika kwake ili kuanza kuwanufaisha wakazi wa maeneo hayo.
Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 8.3. Hadi sasa umefikia asilimia 57 ya utekelezaji wa component zote, kwa maana ya ulazaji wa mabomba, ujenzi wa ofisi mbili, ujenzi wa matanki mawili la cubic mita tuseme lita 200,000 na la lita 300,000. Kwa maana hiyo hatua zote zimepitiwa na kukaguliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Injinia Kundo, na yale ambayo ametuelekeza ikiwa ni pamoja na yale yaliyoelekezwa kwa maana ya contractor anayetekeleza kazi hii tumeyapokea kwa uzito unaostahili.
Wananchi natakiwa wanywe maji. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya kazi usiku na mchana ili tuje kufikia malengo ambayo tumepewa na serikali.
Mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini Mwita Getere pamoja na baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ikuzu wameupokea mradi huo kwa mikono miwili, wakisema kuwa kukamilika kwake ndiyo itakuwa mwarobaini wa changamoto ya ukosefu wa maji katika maeneo hayo.
Hili eneo la Nyamswa ni moja ya taasisi ambazo zinaishi hapa kwenye kata hii ni nyingi sana, na limekuwa na tatizo kubwa la maji, na mpaka leo kuna matatizo makubwa ya maji. Kwa hiyo tunategemea huu mradi ukikamilika itakuwa tiba tosha ya maji.
Tunashukuru sana huu mradi ambao unatufikia kwa sasa. Huo mradi utatusaidia na utatusaidia kupunguza hii changamoto ya maji ambayo tunakabiliana nayo.
Ununuaji wa ruku unakuwa shida, utoaji wa maji unakuwa shida, ila sisi kwa mradi huu unaotoka Musoma huu wa maji ya ziwani ukija unaweza kuwa umetusaidia sehemu kubwa ya maji.
Akitoa maagizo kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huo, naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew amesema yeyote atakayekuwa kikwazo cha kukamilika kwa mradi huo kwa wakati atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Kama kutakuwa na mtu katikati atatukwamisha kumfanya rais maono yake yatimie kwa wananchi, sisi tunaruka naye. Kwani ugomvi, makaratasi na kalamu zitafanya kazi. Hakuna haja ya ngumi, si ndio? Kwa mimi nafikiri wakandarasi, mimi bado nawatia moyo. Nawatia moyo kwa sababu bado natamani wakandarasi wa ndani waendelee kuaminiwa na kupewa miradi mikubwa mikubwa zaidi hata huu wa bilioni 8.
Naam, mtazamaji, wakati hayo yakijiri wilayani Bunda mkoani Mara, katika kijiji cha Makombe Ba kata ya Mbawala halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, wakazi wa kijiji hicho wameiomba serikali kukamilisha mradi wa maji uliodumu kwa takribani miaka 3 tangu kuanza kutekelezwa, wakati ambao wananchi wanaendelea kukabiliwa na adha pamoja na changamoto zinazorukuki zinazosababishwa na ukosefu wa huduma ya maji. Hilal Sefuriami ana masimulizi kamili ya taarifa hii.
Ukosefu wa huduma hiyo muhimu katika maisha ya binadamu kuna walazimu wakazi wa kijiji cha Makome kutumia muda mwingi kutafuta maji ambayo pia si safi na salama kwa afya zao, jambo linalopelekea kushindwa kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo.
Kiukweli tunapitia changamoto ngumu sana.
Maana tunakunywa maji ambayo sio masafi kabisa. Kiukweli tunateseka, maana yanatuumiza matumbo. Kila baada ya wiki tunaharisha, tumbo zinatuuma, kwa hiyo tunapata shida. Tulishawahi kudamka hapa asubuhi, tunakuja hapa tunakutana na mafisi huko, tunakimbizana nao kisa maji. Yaani sisi tunaomba watumalizie tu ule mradi wa maji, maji yatoke, tunywe maji safi na salama ili hizi kero ziishe hapa kijijini.
Hasa ni hali halisi ya maji, kwa sababu kama ninavyokuelekeza sasa hivi sema umekuja kwa sababu umekuja muda wa masika, lakini kama muda wa kiangazi pale inafikia stage hata magomvi, wanawake wanagombana kwa sababu mtu anakuja na ndoo 5 6, lakini sasa hivi kutegemea sasa hivi masika kifuku, kwa hiyo maji yanapatikana kirahisi, hata nyumbani kule ukikinga maji ya mvua kidogo inapunguza adha kidogo, lakini kwa maji tunayotumia sio salama. Ndani ya nyumba tumewahi kusumbuliwa tumbo, tukaenda tu zahanati wakatuambia tu hali tu ya kawaida. Kwa adha ya maji tunapata shida sana. Mradi toka umezinduliwa inaweza nikasema kama huu mwaka wa 3.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Salum Bakari Liwingu amesema wananchi wake wanaendelea kusota na adha ya maji licha ya kuwa mradi wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA anaodai kuzinduliwa na maji yakatoka kwa takribani dakika 5 tu kisha kutoweka.
Uzinduzi ambao umefanyika ni wa kuutambulisha mradi na sio upatikanaji wa maji. Kwa hiyo uzinduzi wa kutambulisha kwamba ni hapa kuna mradi wa maji tayari, bado uzinduzi wa kusema sasa maji yanapatikana. Wakati wanazindua maji yalitoka muda kama wa dakika 5 kuwaonyesha wananchi kwamba maji yatakuwa yanapatikana kwa design hii. Walijaza tenki moja Makome ile ambako kumefanyika uzinduzi, wananchi wakatualika wote ili tuende tukaangalie jinsi atakavyokuwa, na watu tulienda tukaona ule mradi. Baada ya hapo tangia mwaka jana mpaka leo hatujawahi kuona tena tone la maji.
Akitolea ufafanuzi kukwama kwa mradi huo ulikwishafikia asilimia 65 za utekelezaji, kaimu meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika wilaya ya Mtwara, Mhandisi Abdulaziz Hemedi ametaja sababu hasa zilizopelekea kukwama kukamilika kwa mradi huo wa maji.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinafanya ule mradi mpaka sasa uwe hautoi huduma, ikiwemo matatizo ambayo yapo kwa mkandarasi kiutekelezaji. Hata hivyo ofisi imefikia hatua ya kufanya termination, taratibu za termination, kuterminate ule mradi. Kwa hivyo tuliandika barua ya mapendekezo kwa mwanasheria ya kuweza kusitisha mkataba. Tutakapopata mapendekezo ya mwanasheria juu ya utekelezaji wa mkataba ule, tutaendelea na taratibu za termination. Aidha, bado tumefikiria kutekeleza mradi ule kwa njia ya local fundi kwa kutumia wataalamu wa ndani ili kuwawezesha wananchi wa maeneo ya Makome kuweza kupata huduma hiyo kwa haraka.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mtwara. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa kwingineko kutoka mkoani Morogoro, wananchi wa kata Chakwale na maeneo ya Nguyani wilayani Gairo mkoani Morogoro wameondokana na adha ya kivuko kufuata huduma ya kiuchumi na kijamii hususan nyakati za mvua baada ya kukamilika kwa ujenzi wa madaraja mawili yaliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 20.
Akizungumza mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa madaraja hayo, mkuu wa wilaya Gairo Jafari Kubecha amesema kuwa asilimia kubwa ya miradi hiyo imeshakamilika, akimtaka mkandarasi kukamilisha marekebisho machache yaliyosalia.
Madaraja kama tunavyoyaona yamekwisha kamilika, zimebaki hatua za mwisho ili kuweza kukabidhi mradi, na hatua zilizobaki sasa ni za matazamio ya mwaka mmoja. Huko nyuma, kama walivyosema watu wa eneo hili, huko nyuma watu walikuwa wanapata shida sana, wanasombwa na maji, mizigo na mambo kadha wa kadha. Lakini sasa hivi baada ya kujengwa kwa daraja hili limebadili mandhari ya eneo hili lakini imerahisisha huduma zikiwemo za kilimo na shughuli za mbalimbali za kibinadamu.
Aidha, DC Kubecha ametoa wito kwa wananchi na watumiaji wa barabara hizo kutunza miundombinu inayotekelezwa na serikali ili kuwa endelevu kwa ajili ya vizazi vingine na kuendelea kupiga hatua zaidi za maendeleo.
Fedha kupatikana kwake ni kwa tabu. Pale zinapopatikana fedha kuletwa miradi, rai yetu ni kuendelea kuitunza miradi yetu, isije katokea mmojawapo miongoni mwetu anachezea ama kuharibu miradi hii. Tuwaombe wakandarasi shughuli ndogo ndogo zilizosalia wazikamilishe kwa wakati ili kuweza kukabidhi mradi. Tunashukuru sana na tuhakikishie kwamba serikali ya wilaya tutaendelea kutunza na kusimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba miundombinu yote ya serikali katika wilaya ya Gairo inaendelea kulindwa na kutunzwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa Nguyami na Chakwale wameshukuru serikali kwa kutoa fedha za kukamilisha madaraja hayo ambayo awali walikuwa wakipata adha mbalimbali ikiwemo kuchelewa kufika katika huduma za kijamii.
Umekuja kutuondolea adha, changamoto, ajali, mali za watu zilikuwa zinapotea, changamoto nyingi, huduma za kijamii zilikuwa hazipatikani kwa wakati. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la kushukuru sana.
Daraja yetu imepona na tunaiona sasa hivi maji yamepita vizuri, magari yanazidi kupita vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote. Kwa tunashukuru Mungu atujalia mpaka sasa hivi shida zote za maji zimefanyaje, zimeisha.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka wilayani Gairo mkoani Morogoro. Tunaelekea kanda ya magharibi kutoka mkoani Katavi. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, anayeshughulikia elimu Reuben Kwagilwa ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi kwa usimamizi mzuri katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati, kwa ubora na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo baada ya kukagua ujenzi wa shule ya sekondari ya Amali Mgombe inayotekelezwa kupitia mradi wa SEQUIP, Naibu Waziri Kwagilwa amesema ujenzi wa shule hiyo ni hatua muhimu katika kuhakikisha huduma zinasogezwa karibu na wananchi na kwa ubora unaotarajiwa.
Hivi ndivyo ambavyo kazi zinatakiwa kufanyika. Mahala hapa ambapo tupo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta hapa bilioni 1.6. Huu ni mradi mkubwa sana. Zamani kwenye nchi yetu shule kama hii, a technical school, shule kama hii zilikuwa ni chache sana. Ilikuwa mtoto wa Katavi akitaka kusoma shule kama hii lazima aende Mbeya akasome Mbeya Technical School, aende Tanga akasome Tanga Technical School, aende Ifunda akasome Ifunda Technical School na maeneo mengine ya mikoa ya mbali. Leo technical school kama hii tena ya masomo ya kihandisi iko hapa Mlele, katikati ya mbuga iliyozungukwa misitu mingi hapa.
Aidha, Naibu Waziri Kwagilwa ametembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule mpya ya msingi Maendeleo inayotekelezwa kupitia mradi wa Boost na kusisitiza umuhimu wa kukamilisha mradi huo kwa wakati.
These schools will live beyond our graves. Sasa umepewa jukumu hilo la kutengeneza kitu kitakachoishi hata baada ya wewe kufa, halafu unafanya mzaha mzaha ili vizazi vingine vinavyokuja vije vifanye nini? Vitabike kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Tumesema na tumeshapokea maelekezo kwa Mheshimiwa Rais. Ametupa maelekezo Mheshimiwa Rais, ametupa maelekezo Makamu wa Rais, ametupa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametupa maelekezo Waziri wa TAMISEMI. Popote tutakapokutana na shida ya mambo ya uzembe, ni lazima tunachukua hatua papo kwa papo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi inatupa fursa kwa mara nyingine tena kurejea visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, lakini sasa tukielekea kisiwani Pemba. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeahidi kuendeleza mashirikiano ya karibu na wakulima wa zao la mwani kisiwani Pemba ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi ili kuvuna mwani wao katika ubora zaidi. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba inasimuliwa hapa studio.
Hayo yamezungumzwa na mratibu mkuu wa kitengo cha mwani Pemba Bi Hidaya Hamisi Hamad wakati alipowatembelea wakulima wapya wa vikundi vya ukulima wa mwani kwa shehia za wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba. Bi Hidaya amesema kuna fursa nyingi inatokana na kilimo cha zao hilo na kuahidi kushirikiana na wakulima hao kwa kuwapatia elimu itakayosaidia kupata mwani wenye ubora usioathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tarajie kama kuna fursa nyingi ambazo zinatokea ambazo zinahusisha mambo ya kilimo cha mwani. Sasa tumekuja tuwepo karibu nao ili na wao hizo fursa wazitumie. Lakini pia kama ulivyosema, kuna changamoto nyingi ambazo zinawapata wakulima wa mwani ikiwemo changamoto ya uanikaji, mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tuna mpango wa kuwafahamisha ni jinsi gani waanike ili wapate mwani ulio safi na ulio bora, na kuwatafutia miundombinu ambayo itawawezesha kuanika mwani wao ukapata mwani ulio bora na ulio salama.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wa zao la mwani wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kilimo hicho, ikiwemo maradhi ya zao hilo, hali inayosababisha kutokufikia malengo yao.
Kwanza tulikutana nazo kuhusu kamba, mbeu na maradhi. Kwa hiyo bado ndo tunaendelea, lakini changamoto sasa hivi ndo zaidi nzidi, kwa sababu mwani wote unaingia maradhi, unafugutika fugutika.
Ombi langu kwa wahisani, wafadhili, serikali, basi watusaidie kwenye usafiri na kutuimarisha kwenye ukulima wetu wa mwani, kutufadhili vile vile, yani sekta ya kulima mwani kama vile pengine kamba na bei ya mwani bado, maana bei ya mwani iko chini.
Awali, afisa kutoka idara ya maendeleo ya uvuvi Zanzibar, Bi Aisha Ali, amesema serikali imeanza kutekeleza nguvu kwa vijiji vinavyoanza kilimo cha mwani kwa kutoa elimu sahihi ya kilimo hicho na jinsi ya kukabiliana na changamoto ili kufaidika na kilimo cha mwani.
Elekeza nguvu zetu kwa vijiji vile ambavyo sasa ndo vinaanzisha hizi shughuli za ukulima wa mwani. Kwa hiyo tumeamua kupita vijiji hadi vijiji ili kuweza kuwaeleza hizi fursa ambazo zipo, lakini kupeana elimu juu ya ukulima wa mwani, kueleza changamoto na mafanikio ambayo tuko nayo katika shughuli zetu na vipi tunaweza kutoa suluhisho ama kuweza kukabiliana na hizo changamoto ambazo zinatukabili.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo, kwa taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba, kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Hilal Seif Riami, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Stima ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Zuberi Nuhu Stima kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Waziri wa usalama wa Venezuela Diosdado Cabello amesema usiku wa Januari 7, 2026 kwamba watu 100 walifariki katika shambulio la Marekani lililomuondoa madarakani rais wa Venezuela Nicolas Maduro Januari 3, 2026. Maafisa wa Venezuela wamesema kuwa serikali kubwa ya kikosi cha ulinzi wa Rais Maduro kiliuawa kwa dumu baridi, huku Cuba ikithibitisha kuwa wanajeshi wake pamoja na maafisa wa ujasusi waliokuwa nchini Venezuela pia walifariki. Kwa mujibu wa shirika moja la habari, Cabello alisema kuwa mke wa Maduro Cilia Flores, ambaye alikamatwa pamoja naye, alipata jeraha la kichwa wakati wa shambulio hilo, huku Maduro mwenyewe akipata jeraha mguuni. Venezuela, ambayo Cabello alisifu kama jasiri katika kipindi chake cha kila wiki kwenye runinga ya taifa, ilitangaza Januari 6, 2026 kuwa wiki ya maombolezo kwa heshima ya wanajeshi waliouawa katika shambulio hilo. Kwingineko, Urusi imelaani vikali kitendo cha Marekani kukamata meli ya mafuta yenye bendera ya Urusi katika bahari ya Atlantic na kuitaja hatua hiyo kama ukiukaji wa mkataba wa Umoja Mataifa kuhusu sheria ya bahari. Kamati ya jeshi la Marekani katika nchi za Umoja wa Ulaya ilitangaza kukamata meli ya Marinera Ambayo awali ilijulikana kama Bela Moja iliyohusishwa na mafuta ya Venezuela Januari 7, 2026 kwa madai ya kukiuka vikwazo vya Marekani. Wizara ya uchunguzi ya Urusi imethibitisha kukamatwa kwa meli hiyo ikisema mawasiliano na meli hiyo yalipotea baada ya vikosi vya wanamaji wa Marekani kukipanda katika maji ya kimataifa. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza, imetangaza kuwa ilitoa msaada uliowezesha jeshi la Marekani kukamata meli hiyo ya mafuta yenye bendera ya Urusi ya Marinera. Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza mwezi Disemba 2025 vizuizi kamili vya meli za mafuta zilizoidhinishwa zinazoingia na kutoka Venezuela, ambapo baada ya kutekwa nyara kwa Maduro, Trump alisema Venezuela itakabidhi hadi mapipa milioni 50 ya mafuta kwa Marekani. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Wizara ya nishati nchini Ukraine imesema mashambulizi ya Urusi yamesababisha mikoa miwili ya kusini mashariki mwa Ukraine kukosa umeme kwa kiasi kikubwa, huku miundombinu muhimu inafanya kazi kwa kutumia jenereta za dharura. Maafisa wa Ukraine wamesema kuwa usambazaji wa maji na mtandao wa internet pia umeathirika na kuelezwa kuwa Urusi imezidisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine kwa lengo la kuzidisha ukosefu wa umeme wakati wa baridi kali. Kupitia mtandao wa Telegram, Waziri Mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko aliandika kuwa mfumo wa nishati wa Ukraine unakabiliwa na mashambulizi ya adui kila siku na wafanyakazi wa nishati wanafanya kazi katika hali ngumu sana kuhakikisha watu wanapata mwanga na joto. Kampuni ya umeme ya taifa Ukrenergo ilisema kwenye Telegram kuwa hali mbaya ya hewa inaongeza mzigo kwa miundombinu muhimu na kuongeza kuwa usumbufu wa umeme na joto umekuja wakati joto linapungua, na kueleza kuwa kazi za dharura za kurekebisha umeme katika mikoa iliyoathirika na shambulio litaanza mara moja pale hali za usalama zitakaporuhusu. Ikumbukwe kuwa Uingereza na Ufaransa zilisaini tamko na nia ya kupeleka majeshi nchini Ukraine iwapo makubaliano ya amani yatafikiwa na Urusi, ambapo Moscow ilitahadharisha mara kadhaa kuwa majeshi yake ya kigeni nchini Ukraine yatakabiliwa ikiwa hayana lengo halali. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Naam, ndivyo ambavyo anaondoka hivyo Nuhu Stima kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aitaka Wizara ya Fedha na Mipango kuja na mipango ya kuwalinda wawekezaji wa ndani. Wakazi wa kijiji cha Makome Ba, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, waiomba serikali kumaliza mradi wa maji ili kuondokana na changamoto zinazowakabili. Katika habari za kimataifa, Venezuela yaripoti vifo vya watu zaidi ya 100 katika shambulio la Marekani lililomuondoa madarakani rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro Januari 3 mwaka huu 2026. Na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.